Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie rupia pamoja na maajabu yake. Rupia ni fedha iliyotumiwa wakati wa Mjerumani. Sarafu zake zilitengenezwa kwa madini ya shaba na fedha tu, kwa hiyo nyingi hazina thamani. Hata hivyo, kuna sarafu moja iliyotolewa muda mfupi kabla ya vita vya kwanza vya dunia, ilikuwa imetengenezwa kwa dhahabu tupu. Hiyo ndiyo inayotafutwa. Sarafu hiyo iliyokuwa inajulikana kama Tabora Pound ilitolewa mnamo mwaka 1916 na haikupata kusambaa sehemu nyingi za nchi. Sehemu kubwa ya sarafu hiyo ilihifadhiwa kwa kufichwa chini ya ardhi ikiwa bado ndani ya masanduku yake. Wengi hujiuliza kwa nini pesa hizi zimefichwa hivyo. Wajerumani ndio watu waliopata kuelimika zaidi, hasa karne ya 17, karne ya 18 na karne ya 19. Sababu mambo waliofanya miaka hiyo ya zamani with respect na teknolojia miundombinu ya wakati huo ni makubwa mno. Kuanzia ujenzi wa madaraja, nyumba, reli, meli, submarine na migodi na kadhalika ni makubwa sana. Pata picha mali walizoficha kabla ya vita vya kwanza vya dunia, lakini hadi leo hii pamoja na kuendelea kwa teknolojia bado huwezi ukatoa. Hakuna asiyejua kuwa sehemu walizoficha mali zao walifanya mazindiko tena makubwa sana. Miongoni mwa hayo mazindiko ni kama nyuki au nyoka wa miaka yote, yaani unakuta hiyo sehemu kuna nyuki au nyoka hawafi wala kuhama eneo hilo. Vitu vingine ni kama majini, hasa chunusi sehemu zenye maji kama mito na maziwa. Kama wewe ni mwenyeji wa Mbeya, basi nenda Mabatini, ile njia ya kuelekea Itende jeshini. Unapokaribia kuingia eneo la jeshini, kuna kota ya kwanza mkono wa kulia, ipo pembezoni mwa mto. Ukipita hiyo kota umbali kama mita 20 mtoni hivi, kuna shimo hapo, na tayari zaidi ya watu wanne walishawahi kupotea hapo, akiwamo mwanajeshi mmoja. Jeshi walishaweka tangazo hapo kuwa ni marufuku mtu kufanya shughuli zozote eneo hilo, ni hatari. Eneo hilo kwa wakazi wa muda mrefu wa Mabatini, ukiwauliza Yordani ndio wapi, watakusimulia vituko vya hapo, sababu zamani walikuwa na kwenda hapo kufua na kubatiza waumini wao kabla hapajapigwa marufuku. Yapo maeneo mengi sana, hasa mkoa wa Mbeya na wilaya zake. Na triki nyingine Wajerumani waliokuwa wanatumia hasa katika mashimo waliofukia mali zao ni kuweka chupa zenye mercury, hivyo ukienda lazima utumie tochi kumulika sababu ya giza. Endapo utamulika ile chupa yenye mercury, basi balbu yako itapasuka kutokana na reflection ya mercury. Hazina hizi kwa Tanzania zipo sehemu nyingi, wengi hujiuliza zipo wapi hasa. Kuna hazina nyingi sana ambayo Wajerumani waliacha Tanzania. Wakati ule Msuya akiwa waziri mkuu, katika ziara yake moja huko nchini Ujerumani, aliomba apewe ramani za sehemu ambazo Wajerumani waliacha hazina ili zifukuliwe na zigawanywe. Jibu alilopewa ni kuwa hazina nyingi zilikuwa za watu binafsi na wanaweza kushirikiana kwenye hazina za nchi ambazo nyingi zina vitu vya serikali kama silaha na kadhalika. Hazina serikali pale Mbeya Tukuyu ipo jengo la mkuu wa wilaya. Hata kwa macho ukiangalia ile ofisi imejengwa juu ya mlima wa kutengenezwa, kule chini ni shimo kubwa sana. Mlango wa kuingilia upo ofisi ya afisa utamaduni wa wilaya. Hata ukitembea kwenye ofisi utaona kuna hali ya kuonyesha chini kuna mtikisiko wa uwazi. Miaka 10 iliyopita shirika moja la Ujerumani waliomba kukarabati boma la mkuu wa wilaya na waliomba ukarabati uanzie ofisi ya utamaduni. Watu wakashtuka, wakamshtua aliyekuwa RC wa mkoa wa Mbeya akazuia ukarabati huo. Kiufupi ni kuwa Nyerere aliamua kujenga magereza, JKT na shule sehemu zote ambazo alihisi kuna hazina ya madini au Wajerumani waliacha mali zao. Unatakiwa kuzingatia kuwa on your way kwenda kutoa hazina Mjerumani kuna death trap, mitego ya kifo, hasa kwa hazina zilizofukiwa ardhini. Mfano ni proximity bombi, wire fused bombi, carbon chamber ambazo zinaitwa void, mercury, acid na mashetani na maji na kadhalika. Kwa maana hiyo Wajerumani wao wenyewe wanajua maana safe intraposition ambazo huwezi ukajua hadi uwe na ramani original ya huyo aliyedesign hilo shimo. Labda kwa kuongezea ni kwamba Nyerere alipokwenda Marekani baada ya kupata uhuru, kilichompeleka huko ni kwenda kuomba msaada wa ujenzi wa reli tokea Dar es Salaam hadi Kapilimposhi. Lakini wengi hawajui ni kuwa ile tripu ilikuja baada ya wanakijiji fulani wakishirikiana na baadhi ya maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Wakati huo walimkamata Mjerumani mmoja ambaye alikutwa akatokea katika pori la Selous akiwa na baadhi ya madini na baadhi ya ramani. Sasa ni kwamba katika pori la Selous ukiingilia Kibiti mkoa wa Pwani takribani kama kilomita 200 hivi, kuna boma la zamani sana la Mjerumani ambalo Mjerumani huyo alitokea hapo akiwa na ramani na baadhi ya madini. Sasa kitu ambacho ni interest zaidi ni kwamba moja ya ramani ambazo walikutwa nazo ni surveyed map ya reli ambayo Wajerumani walifanya, sababu walikuwa na lengo la kuunganisha makoloni yao yote kwa njia ya reli kutoka Germany East Africa Tanganyika hadi Botswana, na baadhi ya ramani zenye kuonyesha maeneo yaliyohifadhiwa hazina hizo. Hivyo habari zilipomfikia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akapata wazo la kujenga reli ya Tazara, na akajenga shule na kambi za jeshi sehemu ambazo kulikuwa na hivyo vitu, lakini sio zote, sababu hakupata ramani zote. Sasa katika kuhaa kutafuta watu wa kujenga, akaenda kwa JF Kennedy aliyekuwa rais wa Marekani wa kipindi hicho, akaenda kuomba msaada. JF Kennedy alipojua kuwa jamani kichwa na akajua nini walichoacha wa Marekani, akamwambia Marekani haiko tayari kuisaidia Tanzania kwa kipindi kile, sababu Tanzania tulikuwa na upande wa China na Urusi, yani tulikuwa tunafungamana zaidi na China na Urusi ambao walikuwa wapinzani wa Marekani. Ila JF Kennedy yeye binafsi akampa Nyerere kitabu ambacho aliambiwa akisome kitamsaidia. Ni kitabu gani? Basi usikose mwendelezo huu ndani ya HMG Maajabu ya Rupia. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.